Walidi, si ndio upo? Haya, naomba unisikilize. Hivi je, inasuniwa hakika ni sunna, sawa? Kuna tofauti gani? Na ni sunna kwa hakika ya viumbe wawili, kiporomoko, yani mtu amepata mimba kabla ya kupuliziwa roho, maana yake mwezi mmoja, miezi miwili, mimba ikashuka, tuko sawa? Na yule ambaye amepuliziwa roho, hivi hawa hakika yake ikoje? Sunna ikoje kisuna?
أحييكم بتحية الإسلامية الخالدة، على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي أقسم بالنفس وقال: ولا أقسم بالنفس لوامة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: من عرف نفسه عرف ربه، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أنا أخوكم في الإسلام. Enyi wasikilizaji watukufu, mimi ni ndugu yenu katika Uislamu. Ismi Walidi ibn Shuaibe, jina langu Walidi ibn Shuaibe, min Mbembele, kutoka Mbembele. Jalastu amamakum, nimekaa mbele yenu, fi hadhihi saati sharifati almubarak, katika saa hii tukufu yenye baraka. Uridu an ujiba almasail, ninataka kujibu maswali. Kad sami'na shaykhuna annahu yasal, hakika tumemsikia shekhe wetu, hakika yake yeye anauliza, hal tustahabu alaqiqatu an siqti mutlaqa, je, inasuniwa hakika kwa kiporomoko kwa kuachiliwa? Au yufarraqu baina man dhaharati fihi amaratu takhalluqi, au kuna utofauti baina yake yeye na baina yule ambaye limedhihirika alama ya jumbile? Aljawabu, jawabu, jibu, tusannu laqiqatu an sikti nufikhati fihi ruhu, inasuniwa hakika kwa kiporomoko alopulizwa roho. Wa amma ma lam yunfakhu fihi ruhu, na ama yule ambaye asopulizwa roho, fahuwa jamadu, basi ni kitu kikavu. La yub'athu, wala hafufuliwi, wala yuntafiu bihi fil akhirati, na wala hatanufaika nayo hiyo hakika akhira. Fala tusannu lahu laqiqatu, na wala haisuniwi hakika, bikhilafi, kwa utofauti wa yule ambaye alopulizwa roho na yule ambaye asopulizwa roho. Wa amma ma lam yunfakhu fihi ruhu, kwa sababu ya yule ambaye alopulizwa roho, fa innahu hayyu, hakika yeye yuhai, yub'athu fil akhirati, atafufuliwa akhira, wa yuntafi'u bihi bishufaatihi, na atanufaika nayo hiyo hakika kwa shufaa yake. Waqad qala jamaatu min as-salafi, na hakika limesema kundi la salafi, man lam yauqa an waladihi, asiyofanya hakika mtoto wake, la yushfa'u lahu yauma alqiyama, wala hashfaiwi yeye siku ya Kiyama. Wallahu a'lam.
Naam. Baada ya swali hilo, naomba nikuulize swali lingine. Hivi ni nini hukumu ya mtu mwenye kubadilisha stesheni ya redio ambayo ilikuwa inasomwa Qur'ani, akaona hii shida, akapeleka kwenye stesheni ambayo inaimbwa mziki na mambo mengine, amebadilisha, ameona hii Qur'ani bwana, hii sio hii hainifai mimi, ngoja tuweke mziki. Nini hukumu yake?
Kad sami'na shaykhuna annahu yas'al, hakika tumemsikia shekhe wetu, hakika yake yeye anauliza, ma hukumu tabdili maujati radiyu, ni nini hukumu ya kugeuza station ya redio, lati yutila fiha alqurani alkarim, Ambayo kwamba hiyo stesheni inasomwa Qur'ani tukufu. Wataujihu lmushiru ila mawajjati fiha ila mawajjati wataujihu lmushiru ila mawajjati mughanni fiha musiqa, na kuelekeza katika stesheni ambayo inaimbwa katika stesheni hiyo muziki. Aljawabu, jibu, inna dhalika haramu, hakika jambo hilo ni haramu. Bal yakfuru dhalika, bali anakufuru mwenye kufanya jambo hilo. Lianna fihi, kwa sababu ya jambo hilo, izdiraa bikalami llahi, kuna kuyadharau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Wa ila huna aqulu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.